Ulikuwepo visiwani Zanzibar. Na toka ulivyorudi hatujafanikiwa kuonana mpaka leo, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikiwa kuonana. Kwanza tueleze kwa sababu huko lilikuwa ni swala moja tu ambalo lilikupeleka kuhusu dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inapigwa kwenye dimba la New Amaan ambako mchezo ukamalizika, watani bwana akawa ameondoka pale kwa kugawana pointi moja moja. Mchezo ulikuwaje kwa ujumla? Lakini huo mchezo ulikuwa na mambo mengi, usiku wake nasikia zilipigwa sana. Sasa sisi tunazungumza nawe kwa sababu ulikuwepo huko.
Sasa tuzungumze
Kwanza tuanzie ule usiku.
Usiku.
Tuanzie ule usiku afu ndo tuje kuamkia kwenye mechi.
Kwanza asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Umefunga wewe ujue. Uko kwenye swaumu, kwa hiyo huwezi kuja tu juu juu unisalimie bana. Bana usiku wake kilipigwa. Najua Yanga walikuwa mabouncer wao wale wanataka walinde uwanja. Yaani wananishangaza. Simba nao wakasema wanataka nao walinde uwanja. Kwa hiyo walikuwa wanataka wagawane ule uwanja wa Amani waulinde. Wanashindwa kufahamu ule unaitwa uwanja wa Amani. Wanaendaje kulinda? Alafu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwaje watu wanataka walinde uwanja, hawaaminiani, sio? Na nilichopenda ni baadaye walikuja walitolewa pale kwenye zile eka eka, lakini vurugu zilikuwa nyingi sana. Ally Kamwe anasema aliwaona watu wanachimba chimba na kufukia.
Tena hapo umenikumbusha, na kabla sijasahau Ally Kamwe, tumetoka kuzungumza naye muda sio mrefu sana. Anasema Ally Kamwe na jana alizungumza akasema yeye yuko kwenye mfungo na anaapa, anasema kamshuhudia mtu anaoga katikati ya uwanja ule wa New Amaan.
Kitambi, mtu mkubwa.
Ana kitambi. Ally Kamwe anaelezea mazingira yake ule mtu alivyo mwezi wa Ramadhani huo.
Ali atakuwa ametengua.
Sasa sisi tukasema kwa sababu wewe ulikuwepo kule, dabi ilikuwa.
Ali atakuwa ametengua swaumu akia nani? Anasema amemwona mtu mwenye mwili mkubwa.
Katikati ya kiwanja.
Ali ashindwe kwenda Ali ashindwe kwenda kumtoa Ali.
Katikati ya kiwanja. Unaambiwa anaoga mbele ya mashabiki 15,000 na ajali.
Ndio basi ndo Yanga alikuwa anatembea uwanjani. Kama Juju alipigwa. Kama ndo vile. Maana alikuwa anatembea tu uwanjani hakuna anachofanya.
Ali anakuambia ukiangalia kiumbe.
Kiumbe jitu jitu.
Anakuambia ukiangalia kiumbe.
Mimi of course siwezi kukubali na kuamini sana katika masuala ya shirki, yani masuala ya ushirikina ya nje ya uwanja. Mimi waga siamini hata siku moja. Kwa sababu hayachezi, unajua. Uchawi pia uvuki maji. So mimi siamini hata kidogo. Umezidiwa quality, kubali umezidiwa quality, sio? Masuala ya kusema kuna mtu alioga, sio na nini, mambo yapo kitamaduni, watu wengi wanafanya, lakini mimi ninachoamini siku zote ni kutishia mtu. Mganga wa kienyeji ama mshirikina siku zote hajawahi kuwa mkweli.
Uchawi kwenye mpira ni mazingaombwe.
Ni mazingaombwe, afu haupo pia, hauchukui nafasi hata kidogo.
Kesho yake sasa tukaamkia kwenye dabi yenyewe.
Hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio story. Kwanza kabla ya dabi kuna matukio yaliyofanyika ambayo kwenye dressing room, vyumba vya Simba vya badilisha nguo wachezaji, kuna matobo, kulitobolewa sana. Yaani kuna matobo mengi sana. Unajiuliza maswali.
Hivi matobo au matundu?
Yale ilikuwa matobo hadi matundu makubwa. Ni matundu ambayo mimi mwanzo ilikuwa kama matobo, baadaye kama matundu. Yalitobolewa tobolewa na watu. Sasa
ikishakuwa tundu ndio inakuwa kubwa.
Tundu ndo kubwa. Tobo ni kale kaduara kadogo. Ile ikishakuwa kubwa ikitanuliwa inakuwa tundu. Kwa wale matundu yale mpaka sasa hivi unajiuliza nani alienda kutoboa? Kwa sababu ule uwanja umejengwa kwa gharama kubwa sana. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, kazi aliyoifanya pale ni kubwa sana. Wewe tazama ule uwanja hadhi yake ni uwanja ambao sasa hivi hadi michuano, hadi finali. Tushuhudia finali ya pale ya Confederation, Simba na Berkane pale, sio? Hadi kombe lilitolewa pale. Uongo kweli? Lakini tumeshuhudia michuano ya CHAN pale, ule uwanja bora sana. Kaenda kajenga pia uwanja mwingine Gombani kule, New Gombani, Gombani Pemba kule, uwanja mkali sana. Alafu watu tu wawili wasiokuwa na viwanja vyao wanapeleka vurugu vurugu mechi. Kwanza hata siku hiyo walipokuwa wanavutana vutana uwanjani, wanataka kulinda uwanja, bado walikuwa wanafanya mambo ya kitoto tu, nonsense, vitu ambavyo havina maana. Ile dabi imeweza kuchezwa muda mrefu. Na maana hadi leo hawajuani kwamba hawa jamaa wapi unamuini mwenzako.
Kwa sekunde Kwa sekunde 30 tuonge hayo matundu.
Kwa mambo asiyamalize huko.
Nani aliyatoboa?
Haya matundu mimi nafikiri ili kumpata mtu aliyotoboa matundu, waanze na mlinzi.
Kwa hiyo ni tundu matobo, yani kwa kuweka sawa sawa.
Na tundu na tobo ni kitu kimoja tu, kwa sababu tobo tundu, ila tundu sasa ni kubwa, tobo ni matobo madogo madogo.
Likitanuka
ni tundu. Sasa haya matundu hayo bwana, kwa sababu nataka niseme tundu. Wa kwanza kuwa suspected ni mlinzi, ule uwanja la mlinzi. Ule uwanja, lakini pia suspected number 1 mwenyeji wa mchezo ni nani? Ni nani mwenyeji?
Mwenyeji wa mchezo sasa alikuwa Yanga kikanuni.
Kanuni ni Yanga. Kwa nini Yanga walalamiki matundu kwenye nani kule?
Kwenye vyumba vyao.
Kwenye vyumba vyao. Kwa nini kule kwa Yanga Afrika kwenye vyumba vya wachezaji hakukuwa na matundu?
Labda kulikuwa na matobo hawakuyaona.
Hawakuyaona vipi? Kwa nini matobo yamekuwa kwa Simba? Ina maana wao Simba ndo wao ndo wakulalamika, bwana tumeona vitu hali ambayo sio ya kawaida. Abnormal issue, tumekuta huku matundu, matobo, matobo yametobolewa hadi yakawa matundu, wanafunika funika hapa na inakuwaje hadi tishu ndo zikafunika? Haiwezekani. Baadaye Simba waliingilia upande wa VIP. Sasa unajiuliza kwamba
waliingilia mlango wa nyuma.
Watapigwa fine. Lakini ukijaribu kuangalia wa kwanza ukitaka kumpata, kwa sababu hili jambo linatakiwa kufumbiwa macho. Ama mambo yakiendelea tunaharibu viwanja, tunaharibu miundombinu, watu wameweka hela nyingi sana. Wa kwanza unaanza na mlinzi, ule uwanja una mlinzi, vile vyumba vina mlinzi. Kabla vyumba vijafunguliwa, nani alikuwa na ufunguo? Unaanza naye. Yaani unaanza na mlinzi. Bana, nani aliyopita hapa akaenda kutoboa toboa matundu? Nani? Hata nyumbani kwako kama kuna mlinzi alafu imetokea labda uvamizi, ukakuta mlinzi hata hajachubuka hata kidogo, hata hajashtuliwa goti kidogo, huyo mlinzi unaenda kuweka ndani. Watu wameiba na silaha, wamefyatua nyumba afu hata kovu huna. Mlinzi gani? Kwa hiyo mlinzi ataanza, atasema bwana, waliovamia na wakaenda kutoboa toboa ni nani? Mambo ya ovyo sana yale. Baada ya kutoboa, mbona Simba wamecheza mpira mkubwa sasa? Unajiuliza maswali. Mimi kusema kweli kinachoniuma ni kwenda kuharibu miundombinu ambayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amepambana. Fedha zilizotumika pale ni nyingi. Nyinyi hamna viwanja hadi leo. Mna miaka 90 na kitu huko. Kila siku tu mark time, tunaingia na mkandarasi, tumeshakubaliana sasa hivi uwanja unajengwa, hamna viwanja. Mnapelekana huko, basi lindeni uwanja, lindeni miundombinu ya uwanja. Watu wamewakaribisha, wamewalika, basi lindeni alafu mrudi mkiwa mko salama. Tumi nafikiri ni mambo ya kitoto ya hovyo sana yaliyofanyika. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na shirikisho la mpira ZFF pale Zanzibar wakae chini waweze kuchakata, waweze kufanya research kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakienda kupiga tu ile nani mara moja ile wanampata mtu. Tapu kipindi cha funga hiki wakipiga ile mara moja tu wanapata watu walienda kufanya uharibifu.
ya nini albadiri,
Kwa hiyo ni mambo ya hovyo sana, ndio maana sitaki kuyazungumza, ila nataka tu niseme kwamba kama wao wanaweza na wenyewe wajenge viwanja vyao, wasiende kuharibu viwanja vya watu.
Saa 2:15 ndo mchezo ambao ndo muda ambao mchezo ulichezwa.
Ile mechi mpaka leo Yanga ukienda kwenye channel yao hamna hata watu 5,000 wanaoangalia. Kila kinachopostiwa na Yanga, mashabiki wa Yanga hawana hamu. Yaani mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi likes haupati kwenye page yao. Kwanza Yanga hawaposti ile mechi kabisa. Waliokuwa wa kwanza kuhamasisha ile mechi ni Yanga Afrika. Njooni Guantanamo Bay, njooni Guantanamo Bay, tukutane Guantanamo Bay.
Ally Kamwe aliwaambia kwamba Waarabu wanaondoka, tunabaki wenyewe, mtakuja.
Sasa promo walioipiga sasa hivi hawafanyi tena. Kwa sababu gani? Mashabiki wao wameona wanadanganya. Kwamba ninyi mmetuambia mtaenda kucheza mpira mkubwa, mmetuondoa huku uwanja wa Mkapa. Mashindano ya Qur'ani yaliisha mapema kabisa saa 7. Tungecheza mpira hapa hapa, tusingetumia gharama zetu. Na Zanzibar kusema kweli maisha ni magumu sana, gharama iko juu, fedha, uchumi uko juu kule. Alafu unaenda na kurudi, alafu bado mnakosa matokeo. Mashabiki wa Yanga wamesusia, yani sasa hivi wana hasira kweli kweli na timu yao. Na kama Yanga watafanya vibaya mechi tatu watawapoteza. Mashabiki wa Yanga hawanaga uvumilivu kabisa.
Sasa mimi nataka tuchambue tofauti kidogo siku ya leo. Kikosi cha Yanga alianza golini ni Djigui Diarra, Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Dickson Jaba, Ibra Baka, Mohamed Damaro, Maxi Mpia Nzengeli, Depu, Mudathir na Dube. Wakati upande wa Simba golini alikuwepo Jibrili Kasali, alikuwepo Shomari Kapombe, Nickson Kibabage. Alikuwepo Ismail Tule, Rushine De Reuck, Yusuf Kagoma, alikuwepo Libasse Gueye, alikuwepo Alassane Kante, alikuwepo Aura, Inon Loemba na Clatous Chama. Kwenye hivi vikosi kocha wa Simba peke yake aliingia, hana mshambuliaji Harisi. Makocha walitaka nini?
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga walikuwa na Depu ndio mshambuliaji wao, alianza kikosini. Dube pia alikuwepo. Lakini kwa upande wa Simba ndo walicheza na viungo, na walicheza na viungo washambuliaji. Namba 9 wa uongo alikuwa ni Joseph Loemba. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuweza kumiliki mchezo na kupeleka pressure kubwa sana kwa Young Africa.
Kocha wa Simba.
Kocha wa Simba Steven Barker, ambaye yeye lengo lake kubwa hasa ilikuwa ni kuhakikisha anakuwa na balance ya kutosha. Ndio maana aliweka kiungo, alimweka Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma, alafu Chama akacheza namba 10, Loemba akacheza namba 9, alafu wa uongo, alafu Libasse pamoja na mwenzake Anicet Oura wakakula mbavu zote mbili, kila moja mbavu yake. Ndio maana uliona Simba walikuwa na balance ya kutosha katika eneo la kushambulia.
Na wali create chances nyingi sana.
Karibu wachezaji sita wote aina ni kama aina ya viungo.
Yes, wote walikuwa wanapika na ukiangalia pale juu namna ambavyo Simba walipeleka pressure dakika ya 5 tu walifanya attempt kama 2 hadi 3 mpaka Diarra kalala. Yaani ile tu ameanza mechi, Joseph Loemba akakiwasha. Kwa nyingine pia kamiminwa, Joseph Loemba akakutana nayo. Lakini mwisho wa siku Diarra akawa man of the match. Dakika 5 tu akasema hii pressure ngoja niiue, kwa sababu Simba walikuwa kama vile wanarusha mabomu ya Urusi kwenda Israel. Kama mabomu kutoka Marekani kwenda Urusi. Yaani ni vurugu match. Ni vyu
Mabomu ya Irani na Israel na Marekani.
Sasa kama Iran wanashambuliwa, Marekani pamoja na Israel wanamshambulia Iran, wanamtafuta Khamenei. Ndio Simba jinsi ambavyo walikuwa wanapeleka mabomu yao kwa Young Africans, mashambulizi yale ya kushtukiza, wamefika hapa, wamefika hapa, wamefika hapa. Diarra akasema usinitanie, akalala akatanua mikono hivi juu. Ile lengo lake kubwa ilikuwa kwanza kupozesha mashambulizi, kuua pressure ambayo Simba alikuwa anaipeleka, na ile brain yake akafanikiwa. Diarra bana aongezewe mshahara. Kila mchezaji aliyocheza ile mechi mshahara mwezi huu inabidi anyofolewe mshahara wake kidogo kidogo. Aongezewe nani? Djigui Diarra. Yaani mshahara kidogo kidogo wampatie. Yule mwamba ndo amanusuru na aibu. Walikuwa wanakufa 5 wale Yanga Afrika. Wewe imagine ndani ya dakika 5 tu jamaa ashafanya saves karibia 2 za moto kweli kweli. Dakika 5 tu akalala. Alivolala mwamuzi anafika pale, Diarra anakunja uso. Unajua mtu ukiwa unadanganya unaweza ukashika uchawi, lakini Diarra namna body language yake ilikuwa inaonyesha kama kaumia kweli. Kumbe lengo lake ilikuwa ni kuwatoa Simba mchezoni, na baadaye ni kweli wakati wa makocha wanawaita wachezaji njooni, wanazungumza na yeye pia anazungumza na mabeki wake. Alipokuja kunyanyuka tu mpira ukabadilika. That's how goalkeeper anatakiwa kuwa mwenye brain kubwa. Simba wakaanza kucheza mpira, wakaingia kwenye mfumo wa Yanga. Wakaanza sasa kupigiana pasi, hakuna zile pressure alizokuwa anapeleka mwanzo, kwa sababu tayari Diarra ameshaharibu. Unajua ukishakuwa na momentum halafu mtu akakupotezea malengo, unarudi tena chini mpaka gari lije liwake, inachukua tena muda mrefu. Na ndivyo ambavyo ilikuwa. Simba walichukua muda mrefu sana, gari likaja likachochea tena, baadaye Diarra akalala tena. Lakini tuzungumze ubora wa wachezaji wa Simba hawa wapya. Mimi kama unakumbuka hivi, unakumbuka uchambuzi, mimi sio nabii, ila nilichambua. Nilikuja studio kabisa pale na nikakwambia hii Simba ni ya tofauti. Kwambia hivyo eh?
Studio za Kajenjere.
Nilikuja headquarter Kajenjere kule posta pale. Si pale panaitwaje nini pale?
Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja. Si nilifika pale na ukaniambia kwa nini, nikakwambia Simba amesajili wachezaji wapya. Yanga anacheza kama na bondia anayecheza amateur. Yanga ni kama anacheza professional boxing alafu anacheza na amateur. Amateur ni yule bondia ambaye ana kwenye rank unamuona, lakini pia kwenye takwimu unamuona, lakini haumuoni ulingoni kwa sababu mapambano yake hayaonyeshwi. Sasa wachezaji wengi wa Simba hawajawahi kucheza dabi. Kwa Yanga hawafahamu, hawamfahamu Anicet Oura, hawamfahamu Libasse Gueye, hawamfahamu Joseph Loemba. Sawa eh? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wale jamaa walienda kuwachenchia kweli kweli kipindi cha kwanza. Kwanza walikuwa
ugumu ukawa ni kwenye kukabiliana nao.
Kwanza walikuwa na upwiru. Walikuwa na upwiru wale jamaa. Umefunga?
Nasoma.
Pole. Walikuwa na upwiru. Yaani Simba walikuwa na upwiru.
Kuna picha moja hivi inamuonyesha
Basi bwana unanikatisha. Unajua wanamaanisha nini? Walikuja wakapewa records ya Simba walivyofungwa na Yanga mfululizo.
Wakaonyeshwa yani.
Wakashangaa hivi aliokuwa anawafunga nani? Wanaambia Max. Max? Yule Max yule. Ndio alikuwa anawaonyesha namna hii. Na nani mwingine? Pacome. Wakawa wanasubiria Pacome awepo. Yaani jana hata Pacome angekuwepo juzi. Hata Pacome angekuwepo bado angepelekewa moto kweli kweli. Na nani mwingine? Dube. Dube. Dube huyu. Ngojeni. Ndio maana Libasse Gueye pamoja na mwenzake Anicet Oura na Joseph Loemba waliingia wakiwa na hasira kweli kweli. Na sio tu hasira, na mpira wa jamaa wanaujua. Wanatawanya kweli kweli. Kama ingekuwa sio uchoyo wa Joseph Loemba, Simba angepata goli hata kabla ya goli la utata lilokataliwa. Kwa sababu Joseph Loemba yuko ndani ya nje ya 18, watu wana nafasi ya kufunga, anataka apige mara amepaisha.
Amezungumziwa sana.
Hana utulivu.
Anainyima timu ushindi.
Na mimi kwangu ninachoamini jamaa anapenda sifa yule. Ni mkongomani anayependa sifa.
Amezungumziwa sana.
Anapenda nani amzungumzia zaidi yangu au kuna watu wengine wameokotokoto kwa
namna? Kuna hiki ambacho unakizungumza ambavyo anainyima timu yake ushindi.
Yaani Loemba nilianza kumuona hadi mechi ya Dodoma, Dodoma Jiji. Bado tu alikuwa mchoyo.
Angeweza kusaidia pale magoli yangepatikana.
Yes. Sasa yeye shida yake ni moja. Anachotaka kufanya, anataka kujaribu kufunga wakati kufunga, tulia, si unafunga? Takupiga makofi bana.
Sinza hii.
Tulia sasa, wewe usiwefunga. Mbona una tulia? Zanzibar wangekuweka ndani hadi siku ya Idi wewe. Wale Zanzibari. Kunywa maji tu anakuambia unakamatwa. Sasa unataka uangalie angalie pembeni.
Joseph Loemba.
Unanitoa kwenye mudi. Joseph Loemba angeacha uchoyo. Yanga akishababuliwa hata goli 2 hata 3 kwenye ile mechi. Lakini akafanya uchoyo.
Lakini mwisho wa siku bado Simba ali maintain ball possession. Kwa watu waliokaa kwenye TV jamani, hem niambieni, ilikuwa imefika hadi ngapi ball possession? 80 haijafika kwa 20 kweli? Hadi 70 na kitu huko. Kwa mara ya kwanza Simba alipewa acheze mpira, sio tu kupewa, alimfanya Yanga akaonekana Pamba Jiji, akaonekana Fountain Gate, akaonekana Mtibwa Sugar, akaonekana Mbeya City. Yaani Yanga ile game alikuwa anacheza kama Mbeya City dhidi ya Simba. Sababu Simba alikamata kila eneo kuanzia idara ya ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji. Bosi wake Bigi Fabiani pamoja na Jones na hapa pole. Hao waliteseka sana.
M15.
M15 waliteswa sana. Libasse Gueye yule ana huruma kabisa. Alikuwa anampeleka, anamrudisha, anampeleka, anamrudisha. Yaani alikuwa anasema Libasse Gueye au Lamine Yamal. Mbona kama Lamine Yamal mtupu? Nikawa naona mchanganyiko fulani wa Lamine Yamal, naona mchanganyiko fulani wa jamaa anaitwa Bukayo Saka mle mle, naona mchanganyiko fulani wa Trossard, wale jamaa wanaotembea pembeni wale. Hatari. Akiweka mali mguuni kwanza energetic, ana nguvu, alafu ana accelerate, alafu ana kasi sana. Kwa Zimbwe ilibidi Baka aanze kwenda kumsaidia na nilitegemea kocha angegundua mapema angemuingiza Boka. Hivi Boka alafu alikuwa jukwani ile mechi, sijui kwa nini.
Hakuwepo hata kwenye hesabu.
Alikuwa anaumwa. Kwa sababu Boka pengine anaweza kutikisana tikisana, lakini Zimbwe alipelekwa spidi na baadaye Shomari Kapombe akamuoshea akampiga na tobo. Lakini achana hilo, Joseph Luemba alienda kupunguza makali ya Yanga katika eneo la ulinzi. Alikutana na Dickson Job akampeleka nje. Hakukuwepo na kadi pale kwa sababu ilikuwa ni man to man. Mwamuzi akatafsiri kwamba hakukuwepo na madhara yoyote, lakini Job alishindwa kuendelea. Na ukiona Job ameshindwa kuendelea ujue kweli kaumia. Lakini akaja akaingia Mwamnyeto akatuliza timu. Lakini angalia maeneo yote Yanga walivyofichwa. So Simba wameimarika sana. Na hii haya mabadiliko waliyofanya katika usajili dirisha dogo. Huyu jamaa ambaye ndo alikuwa scout wao kipindi hiki cha dirisha dogo, inabidi wamuongezee fedha na inabidi wamtumie sana huyu.
Ni yule mzungu
Mzungu alishaondoka yule, alishafurushwaga yule.
Aliyemleta Dejan.
Yule Dejan Jojovic pamoja na kina Sawadogo.
Mlete mzungu.
Yule aliachwa. Huyu sasa hivi ni Steven Barker ndo alitafuta mtu ambaye anaweza akaleta wachezaji wazuri.
Kwa scout ni Msouth Africa.
Steven Barker mtu sana na yeye kwa sababu yeye ndo aliyomleta Anicet Oura, akamleta yule beki Ismail Olivier Toure, yeye ndo alopambana pia akaingia pale hata Kasali. Sasa angalia kwanza goalkeeping, goalkeeper yuko vizuri sana. Kasali Jibril mtu sana, Libasege mtu sana, si ndio? Joseph Loemba. Kwa hiyo huyu ambaye alifanya usajili dirisha dogo, Simba wanapaswa kumkumbatia na wanapaswa kumpepea. Yaani huyu ndo anapaswa kwenye dirisha kubwa wamtumie pia. Hakuna haja tena leo kuanza kurundika wachezaji kama ambavyo walifanya. Unakumbuka Manara alizungumza, Yanga wanarundika sana wachezaji we, makapi makapi we, wanaleta wachezaji nchecheme nchecheme alafu wanawaacha.
Uhalisia kwenye huo mchezo, sikukatishi, ni kweli kwamba Simba walijiandaa sana wakijua wanacheza na Yanga, wamekwisha fungwa mara 6, na kama ambavyo Yanga wao wanadai kwamba Simba aliukamia ule mchezo, au ni uwezo alionao Simba kwa sasa mbele ya Yanga?
Simba ana uwezo kwa sababu tangu amesajili wachezaji alionyesha kitu. Ukitaka kujua hilo angalia mechi za CAF. Alikamwe anajua sana mpira yule jamaa. Ukiachana na ushabiki wake, kuongea ukweli anaongea sana.
Akiamua kusema ukweli,
Ali alisema hii Simba imeimarika. Alikuwa sio kwamba anawahadaa. Kuna watu walikuwa wanasema labda Ali anawahadaa Simba game game sijui na nini.
kwamba mind
Ali hawezi kufanya mind game. Ali alikuwa anaongea uhalisia. Amewaona Simba kwenye mechi ya Esperance, ingawa Simba alishindwa kuondoka na ushindi.
Alisema mchezo utakuwa mgumu.
Walikata moto kipindi cha pili. Akaja akawaona mechi dhidi ya Stade Malien, Ali Sitora akipiga goli 2. Baadaye akaja akawaona Simba dhidi ya Mashujaa, akawaona Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Alivyoona Simba dhidi ya Dodoma Jiji, akawa anachukua ana assume wao ndio Dodoma Jiji, alafu wanakutana na Simba vile. Aliwaona Simba tofauti sana. Alisema dhidi ya Dodoma Jiji Simba alichokuwa anakosa ni magoli tu, lakini kama ni kucheza mpira walicheza mpira mkubwa sana. Sasa wakasema kama Simba watakuja ku apply walipocheza na Dodoma watafanya vizuri na watacheza mpira mkubwa sana, na ndicho ambacho walienda ku apply. So kwangu mimi nafikiri Simba wamejiandaa na sasa hivi wana timu nzuri, hawana mazoea. Chama Clatous, we imagine, alitoka Simba akaenda Yanga, akanyimwa sana nafasi ya kucheza, ameenda Singida, amerudi Simba anacheza dakika 90 dabi. Mimi nilitegemea pia kocha angempunguza. Unajua Chama kuna muda alikuwa amechoka, alikuwa hawezi kwenda na kasi, alikuwa anaua move nyingi, angemtia Morris Abraham akavurugane, pengine Simba angepata matokeo. Na ukiangalia pia katika eneo la ushambuliaji tayari umeshawakamata Young Africans, kilichokuwa kinakosekana ni magoli. Angemweka mapema Selemani Mwalimu, huenda tungeona papara nyingi sana ambazo pengine zingezaa magoli, kwa sababu Mwalimu alifunga goli, goli ikakataliwa, Kibendera akasema ni offside, lakini haikuwa offside, ilikuwa ni clear goal.
Kwanza tuanze kuna hiyo move ya goli, maanake ndo mjadala baadaye ulikuwa ni mkubwa kuliko mechi yenyewe.
Wasiojua mpira ndo.
Tuanze.